خير فر.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha leo kuja kuendelea na kipindi cha leo. Bado tunaendelea na kipindi chetu juu ya Ummul Mu'minina Khadija radhiallahu anha na yale ambayo kwamba yalitokea wakati akiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ule usaidizi ambao kwamba aliweza kutoa kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi tunaona kwamba Bi Khadija binti yake, au katika halaka iliyopita binti zake wawili waliachwa, na lakini alhamdulillah wakaolewa tu baada ya kuachwa, na mmoja wao amesafiri na Uthman radhiallahu anhu kwenda sehemu za Habasha, naye kama mama mzazi akakubali jambo kama hilo. Hiyo ni support moja kubwa sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu si wamama wote ambao wataweza kukubali mambo kama hayo yaweze kutokea, lakini yeye aliweza kukubali kwamba hayo yatokee na akasimama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipofika mbele ya Najashi, ilikuwa sasa wale waliotuma na Makureish, Amr bin As, wameshatoa zile zawadi zao na wakataka tu kwamba hawa watu warudishwe, yani hawa watu waweze kurudishwa bila ya nini yoyote, waweze kurudishwa bila ya masharti yoyote. Lakini Najashi hakuweza kukubali jambo kama hilo. Wao walimwambia Najashi kwamba kwa hakika kuna vijana ambao kwamba wamekuja hapa. Vijana hawa ni vijana ambao kwamba akili zao ni pungwani, hawana akili timamu. Wakisema, ayuhal malik innahu qad ata ila baladik ghilmanun sufaha, ewe mfalme, hakika wamekuja katika mji wako vijana ambao kwamba ni sufaha, vijana ambao kwamba ni machizi, vijana ambao kwamba hawana akili timamu. Faraqu dina qaumahum walam yadkhulu fi dinik, wao wameacha dini ya baba zao na watu wao, na pia vile vile hawajaingia kwa dini yako. Wajau bidinin ibtadauhu, na wakaja na dini ya uzushi ambao kwamba wameizua. Hiyo dini haisikizani na sisi wala wewe ewe mfalme, na wala hatuijui hiyo dini sisi wala wewe mfalme huijui hiyo dini. La naarifuhu nahnu wala anta, hatuijui dini hiyo sisi wala wewe. Kwa hivyo sisi tumetumwa na wazee kwa ajili ya kuwachukua hawa watu tuwarudishe. Najashi hakuweza kukubaliana na haya maneno. Alisema kwamba mimi siwezi kuwaachilia mpaka niwasikilize. Basi hapo akataka masahaba ambao kwamba wajieleze, ambao kwamba wamekuja katika ile nchi wajieleze kwamba ni vipi hiyo dini ambao kwamba hawa wanadai kwamba ni dini mpya, na hayo madai ambao kwamba Makureish wameleta kwa Najashi ni vipi madai kama hayo. Hapo hapo alisimama Jaafar bin Abi Talib akasema, akiwakilisha Waislamu ambao kwamba wamehamia kwenda kule Ethiopia, sema ayuhal malik, ewe mfalme, kunna qauma jahiliya, Sisi tulikuwa watu ambao kwamba tunaishi ujahil, hali ya ujinga ambao kwamba umetanda katika kila mahali. Naabudu al-asnam, sisi tulikuwa tukiabudu masanamu. Wa naakulu al-maita, tunakula wanyama ambao kwamba ni wafu. Wa nati al-fawahish, tunafanya machafu yote sisi tunafanya. Wa naqta'u al-arham, na tunakata uzao. Wa nusi'u al-jiwar, na tunaharibu uhusiano wetu na jirani, tunakaa kwa hali mbaya na jirani. Wa yaakulu alqawiyyu minna adh-dha'if, na ule mwenye nguvu anamla yule ambaye kwamba ni dhaifu. Fakunna ala dhalika, tulikuwa kwenye hali hiyo, hatta ba'atha Allahu ilaina rasula, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotutumilizia sisi mtume. Naarifu nasaba, mtume ambao kwamba tunajua nasaba yake, wa sidqahu wa amanatahu wa iffatahu, tunajua ukweli wake na tunajua kujichunga kwake. Yani tulikuwa katika hali hiyo, hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotumiliza mtume kwetu sisi, mtume ambao kwamba sisi tunamjua katika sisi wenyewe. Naarifu nasabahu, tunajua nasaba yake, wa sidqahu, tunajua ukweli wake, wa amanatahu, na amana yake, wa iffatahu, na kujihifadhi kwake. Fadaana ila Allah linuwahidahu, akatulingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuweze kumpwekesha, wa naabudahu, na tuweze kumwabudu, wa nakhla'a ma kunna na'budu nahnu wa abauna, na tuvue yale ambayo kwamba tulikuwa tukiabudu sisi na baba zetu, min dunihi, kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, min alhijara, kutokamana na mawe, wal awthan, na masanamu. Wa amarana bisidqi alhadith, na ametuamrisha kwamba sisi tuwe ni wakweli katika mazungumzo, wa ada'il amana, na tuweze kutekeleza amana, wa silati rahim, na akatuamrisha sisi tuweze kuunganisha kizazi. Hapo alipozungumza maneno kama hayo Jaafar, Najashi alitingisha tu kichwa chake na akamwambia kwamba je, kuna chochote ambacho kwamba kinabainisha hayo? Mna chochote katika Qur'an ambacho kwamba kinabainisha maneno kama haya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaletea dini ambayo kwamba ina mambo mazuri? Na je, dini yenu hii inasema nini kuhusiana na Isa? Kwa sababu Amr ibn al-As alikuwa pale, akamwambia kwamba lakini hawa wanazungumza vibaya kuhusu Isa. Basi Najashi akauliza kwamba je, mna kitu chochote cha kuweza kubainisha kwamba dini yenu iko sawa? Wakamsomea Surata Maryam mpaka kwa neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Alimsomea hii aya, hizi aya kuanzia mwanzo wa Surat Maryam mpaka hapo. Fa asharat ilayhi, kwamba Maryam aliashiria Isa, wakati ambao kwamba alimuuliza Maryam kwamba huyu mtoto mmemtoa wapi? Fa asharat ilayhi, akaashiria kwamba wazungumze na Isa. Wakasema kwamba kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, vipi tutazungumza na mtoto ambao kwamba ni mchanga, hawezi kuzungumza. Lakini ajabu ni kwamba Mayahudi wakati ule, ajabu ni kwamba mtoto alizungumza. Qala inni abdullah, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atani alkitaba wa ja'alani nabiyya, amenipa kitabu na akanijalia mimi kuwa ni nabii. Wa ja'alani mubarakan aina ma kunt, na akanijalia mimi ni mwenye baraka popote pale nilipo. Wa awsani bisalah, na amenihusia mimi kuswali. Wa zakah, na kutoa zaka. Ma dumtu hayya, muda wote ambao kwamba nitakuwa mimi niko hai. Wa barran biwalidati, na Mwenyezi Mungu amenihusia niwe mtiifu kwa mzazi wangu, kwa mamangu. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, na wala hajanijalia mimi mtu kuwa ni mtu ambao kwamba ni jabari, mtu ambao kwamba si mtiifu. Ambayo inamaanisha katika aya hii kuna ishara kwamba yule mtu ambao kwamba si mtiifu kwa mzazi wake, basi yule ni mtu ambao kwamba ni jabari, yule ni mtu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendi. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, na wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajanijalia mimi kuwa ni jabari, mtu ambao kwamba ni muovu. Wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya wassalamu alayya, na amani iwe juu yangu. Yauma ulidtu, ile siku niliyozaliwa. Wa yauma amutu, na siku ambayo kwamba nitakufa. Wa yauma ub'athu hayya, na siku ambayo kwamba mimi nitafufuliwa. Baada ya wao kusoma hizi aya katika Surat Maryam, basi hapo hapo Najashi akatingisha kichwa, yeye na mapadiri wakatingisha kichwa, wakawaambia Amr ibn As na wale ambao kwamba wamekuja na yeye kwamba sisi hawa watu hatuwezi kuwaacha kabisa kwenda na nyinyi, hawa watu hatuwezi kuwakubalia wao kwenda na nyinyi. Najashi akamwambia Jaafar na wenzake ambao kwamba walikuwa naye pale kwamba nyinyi sasa mna uhuru katika hii nchi, mna haki kama vile walivyokuwa nayo haki mtu yoyote hao wananchi wa Habasha. Mtaweza kufanya vyovyote vile ambavyo kwamba mnavyotaka. Na hii inatufundisha kitu ambacho kwamba yani lazima tukiangalie kwa makini. Zile nchi ambazo kwamba zinajifanya kwamba ndio zina uhuru na zina haki kwa binadamu, ziangalie yale ambayo kwamba Najashi alifanya kabla ya miaka kadha wa kadha. Kwanza aliwapa haki ya ukimbizi, wakawa ni wakimbizi ambao kwamba wanaishi kwa heshima zao. Aliwapa haki ya ukimbizi. Leo dola ambazo kwamba zimeendelea siku hizi ndio zinajifanya kwamba wao wamewapa watu haki ya ukimbizi na nini. Najashi alianza miaka hiyo akawapa haki ya ukimbizi. Kwa hivyo aliwapa kwanza haki ya ukimbizi. Jambo la pili ni kwamba Makureish walipokuja na zile zawadi zao, Najashi alikataa, aliwaambia kwamba hata mkinipa majabali dhahabu mfano kiasi cha kutosha majabali kadhaa, mimi siwezi kuachilia hawa watu wala siwezi kuwarudisha huko. Kwa hivyo alikataa hongo, hakuna masala ya kuhongana. Alafu pia vile vile akawaambia kwamba nyinyi mna haki ya kuishi kama wananchi wa Habasha, Hiyo ni haki nyingine ambayo kwamba ni haki ya binadamu, kwamba wao wanakaa kama raia wengine. Aliwapa zaidi ya ile haki ya ukimbizi. Wakimbizi unakuta kwamba wao katika nchi zingine wana hali fulani ambayo kwamba wanatofautiana nao na wale wengine, lakini Najashi aliwaambia kwamba nyinyi mko huru, mko huru kufanya vile mnavyotaka. Najashi akawapa uhuru wa kuabudu. Nyinyi mna uhuru wa kuswali, mna uhuru wa kutekeleza ibada zenu. Hayo yote walipata kwa Najashi. Uhuru mwingine ambao kwamba walipewa na Najashi ni uhuru wa kusoma Qur'ani. Katika mji wa Makka unakuta kwamba watu walikuwa ukisikika wewe unasoma Qur'ani kwa sauti, ilikuwa wewe utapigwa. Najashi akawapa uhuru kama huo. Bali sitoshe, Qur'ani ikasoma mbele yake huyu Najashi. Najashi akawapa uhuru wa ndoa na kuoana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuoa mwanamke kwa kuwakilishwa na Najashi mwenyewe kwa ajili ya kumpa heshima huyo Najashi, vile ambavyo kwamba ameupa Uislamu heshima na vile ambavyo kwamba amewapa Waislamu heshima. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kumswalia huyu Najashi. Hakuna mtu yeyote ambaye kwamba alikufa, manake Najashi alisilimu. Kwa haya yote ambayo kwamba Najashi alifanya na akasilimu siri, na watu wake hawakujua kwamba yeye amesilimu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua kwamba Najashi amesilimu, ndio ikawa anampa haya, akawa anaweza kumsimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwakilisha katika ndoa, kwa sababu haifai asiyekuwa Muislamu kumwakilisha Muislamu katika ndoa. Hiyo ndio dalili kubwa sana ya Uislamu wa Najashi, na ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua. Ikawa amemwakilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yani kwa ndoa, na akamtolea Mtume sallallahu alaihi wasallam mahari kwa niaba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii yote ni dalili kubwa ya Najashi kuwa Muislamu. Isitoshe pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Najashi alipokuwa yeye amekufa, Jibril alikuja kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Najashi amekufa, ambayo inaonyesha kwamba huyu alikuwa na utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia salata al-ghaib, na hakuna mtu yoyote ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumswalia swala ya mbali isipokuwa huyu Najashi. Yeye peke yake ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kumswalia swala ya mbali. Kwa hivyo Najashi alikaribisha Waislamu ambao kwamba walikimbilia kule kwake kwa ajili ya kukimbia na dini yao, na akawapa nafasi mzuri katika ule mji, wakajisikia kwamba wako nyumbani. Zile nchi ambazo kwamba zinajiona kwamba ndio zinajua haki za binadamu, hebu zisome sira ya huyu bwana, zisome sira za huyu bwana, zione yale ambayo kwamba aliyafanya huyu kwa miaka hiyo, miaka kadhaa wa kadhaa, wakati ambao kwamba unazingatiwa kwamba wakati ambao kwamba si wakati wa maendeleo, wakati ambao kwamba watu bado hali zao ziko chini. Naam, hali zao ziko chini, lakini akili zao ziko juu, walikuwa wakiona mbali. Huyu ni kiongozi tu tena Afrika ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichagua kwamba wao watoke kule katika nchi ya Arabuni kuja huku kwa ajili ya kukimbia na dini yao. Na hii Inaonyesha utukufu wa Afrika yenyewe vile ambavyo kwamba ilivyo, na kwamba wanaweza kulinda dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakuta kwamba Uislamu uliweza kufika huko kabla ya kufika katika zile nchi zingine ambazo kwamba za Arabuni. Uislamu ukaja ukafika huko katika Afrika kabla ya Uislamu wenyewe haujafika katika mji ambao kwamba ni wa Madina wenyewe Uislamu haujafika, kwa ajili ya kupatikana kiongozi kama huyu ambao kwamba yeye alijulikana kwa sifa zake kwamba hadhulumiwi mtu mbele yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijuaje kwamba kuna mfalme huko ambao kwamba hadhulumiwi mtu mbele yake, isipokuwa ni wahi ambao kwamba aliletewa na Jibril kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwelekeza kwamba katika hiyo nchi kuna nchi ambayo kwamba iko mahala kadhaa ambao kwamba mfalme wake yeye hakuna mtu yoyote ambao kwamba anadhulumiwa mbele yake. Yani anasikiza kesi zote, alafu ndio kila mmoja anatoka na haki yake. Angalia vile wale Makureshi walivyokuwa wamekuja, wao walitaka tu kwa sababu ya kutoa senti na kwa sababu ya kutoa dhahabu na kwa sababu ya kutoa dhahabu zile nyingi na fedha nyingi, walitaka kwamba wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam warudishwe kule Makka. Walifikiria kwamba maadamu wamekuja kwa nchi ambayo kwamba ni Afrika, itakuwa sasa wao pesa itaweza kufanya kazi. Ila Afrika ya zamani si Afrika ya leo. Afrika ya zamani ilikuwa watu hawakubali kuhongwa. Ya leo ndio labda pengine nakubali mambo kama haya, lakini ya zamani haikuwa hivyo. Na hasa huyu mfalme ambaye kwamba ni Najashi, ambaye baadaye alikuja kusilimu na akaweza kuwawekea makao mazuri Waislamu ambao walikwenda wakakimbia kwa ajili ya kutaka haki katika nchi kama hiyo. Wakawa wanafanya ibada zao sawa sawa bila ya wasiwasi, wanaswali swala zao bila ya wasiwasi, wanasoma Qur'ani bila ya wasiwasi, wanafanyiana darsa zao bila ya wasiwasi, wakiwa katika nchi kama hiyo. Mpaka watu wa Maka walipata habari kwamba wenzenu ambao kwamba wamehamia kule Habasha wako kwenye hali mzuri. Ikawa wanaangalia wao kwa jicho la utukufu, kwa jicho la kuwapa heshima. Walisikia vile wale watu ambao kwamba walikuja Habasha, zile heshima ambao kwamba walizipata, wakawa wao wanaangalia kwa jicho la heshima. Watu walikimbia, waliacha mali zao kule Makka na kila kitu, lakini wamekuja huku wamepata ukarimu, wamepata heshima, wamepata kila kitu zaidi ya yale ambao kwamba walikuwa wangeyapata wakiwa katika zile nchi zao. Kwa hivyo masahaba ambao kwamba walibaki Makka wakawa wanatamani kwamba wao pia wangekuwa kama hao wenzao ambao kwamba walikimbia kuja huku na wakaweza kupata uhuru huu ambao kwamba ulikuwa haupatikani mahala popote. Kwa hivyo unakuta kwamba Uislamu ulipitia dhiki hizo zote kwa hali kama hiyo, ambao kwamba Khadija radhiallahu anha alikuwa pia anamsupport Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hilo ndio jambo muhimu katika kisa chote kwamba Bi Khadija radhiallahu anha alikuwa akimpa support zote ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizihitajia. Ikiwa kuna mtu yeyote ambao kwamba ni mtumwa ambao kwamba anaadhibiwa na anafaa pengine kuokolewa, basi yeye yuko tayari kutoa pesa mtumwa kama yule anunuliwe, atoke kwa ule bosi wake ambao kwamba anamuudhi na kumwadhibu. Kwa hivyo nakuta kwamba aliingia yeye na kusaidia dini kwa hali na mali, na hapo ndio unakuta kwamba Bi Khadija radhiallahu anha alipata cheo sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa malipo makubwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba wanasikiliza maneno na kuyafata aliyokuwa mazuri. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.